Asifiwe. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Ninakukaribisha katika ibada ya siku ya leo ambayo ni siku njema ambayo Mungu ameifanya kwa ajili yetu ili tuweze kumwabudu na kufurahi katika siku ya leo. Ikiwa ni siku ya Jumapili ya tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka wa 2021. Ninaamini kwamba unayo furaha na unayo amani na umekuja mahali hapa ukiwa na tumaini la kupokea kitu kutoka kwa Bwana. Kama unayo furaha na unayo amani, hebu mahali pale ulipopunga mkono namna hii na shangilia kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu. Haleluya! Haleluya! Amen. Naomba uchukue Biblia yako na daftari lako au dayari yako ili angalau tuwe tunaenda pamoja tunapokwenda kufungua maandiko. Lakini pia kile ambacho Mungu atasema na wewe kwa namna moja au nyingine, ni vyema ukakiandika kwa kumbukumbu ya siku nyingine. Siku ya leo imempendeza Mungu nikuletee ujumbe au somo linalosema damu ya Yesu inaongea. Damu ya Yesu Kristo inaongea. Damu ya Yesu Kristo inaongea. Ninaamini kwamba ni jambo linalokubalika kibiblia kwamba wote tuliookolewa, wote tunaomwamini Yesu Kristo tumenyunyiziwa na damu ya Yesu Kristo. Yako maandiko yanaonyesha wazi kwamba tumenyunyiziwa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo popote tulipo, popote ulipo, wewe uliokoka, iwe ni usiku, iwe ni mchana, ziko alama za damu ya Yesu Kristo zinazoambatana na wewe. Kwa nini? Chochote kilichonyunyiziwa damu lazima kitabaki na alama ya ile nyunyizo yenyewe. Lakini pia damu hiyo tuliyonyunyiziwa inaongea. Kwa lugha nyingine ni kwamba kuna sauti iliyomo katika damu ya Yesu Kristo. Kwa sababu kama inaongea lazima kuna sauti.
Wote tuliookolewa, yani mimi na wewe tunaomwamini Yesu Kristo, tunatakiwa kuamini habari hiyo, lakini pia tunatakiwa kuenenda au kuishi sawasawa na yale ambayo damu ya Yesu Kristo inayasema au inayanena. Unajua, tukikuona umevaa kitisheti cha Tigo au cha Airtel, tunajua kikuuliza habari za Airtel au za Tigo utatuambia. Kama ni line tutapata. Hali kadhalika sisi nao tulionyunyiziwa damu ya Yesu Kristo lazima tuenende na tuishi sawa sawa na jinsi hiyo damu inavyoongea. Kabla ya kuendelea mbele, naomba kwanza tuthibitishe kimaandiko yanayoonyesha kwamba damu inaongea. Maka kimaandiko si damu tu ya Yesu inayoongea, bali damu inaongea. Lakini somo letu hasa leo linalenga damu ya Yesu Kristo. Hebu tuthibitishe hilo linaloonyesha kwamba damu inaongea kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile 4 mstari wa 9 hadi wa 10. Kitabu cha Mwanzo sura ile 4 mstari wa 9 hadi wa 10. Biblia inasema Mwanzo 4 mstari wa 9 hadi wa 10. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui. Mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Haya ni maongezi kati ya Mungu na Kaini. Kama unavyojua habari ya jinsi Kaini alivyomuua mdogo wake Habili kwa sababu ya wivu, tunaona Mungu anamuuliza Kaini. Si kwamba Mungu alikuwa hajui, Mungu alikuwa anajua, lakini alikuwa anataka asikie kutoka kwenye kinywa cha Kaini kinasemaje. Kaini akajibu, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Kama kuna watu wana nyodo, nyodo hazikuanza leo. Mtu wa kwanza mwenye nyodo ni Kaini. Anamwambia Bwana, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Unaniuliza habari hizo za nini? Mungu naye kwa sababu ni mwenye huruma, ni mwenye upendo, akaendelea. Akasema, umefanya nini? Mungu hasemi kwamba roho ya Habili inanililia, ila damu, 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 nasikia sauti ya damu ya ndugu yako.
Ina sauti. Hivyo basi, ukiua mtu kwa njia yoyote, kwa sababu yoyote unayoijua wewe, damu ya mtu huyo inapeleka taarifa kwa Mungu. Hata kama hujakamatwa ukapelekwa mahakamani, lakini tayari ile damu uliyomwaga, ule uhai ulioutoa unapeleka taarifa kwa Mungu. Hata kama ulitoa mimba, damu ya kile kichanga ulichotoa inapeleka taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu uhai wa mtu unaanzia pale mimba inapotungwa. Kuanzia hapo Mungu anahesabu ni mtu, na ukitoa inapeleka taarifa. Hilo lilikuwa ni andiko la kwanza linalothibitisha kwamba damu inaongea. Andiko jingine linalothibitisha juu ya damu kuongea linapatikana katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari ule wa 24, na andiko hilo hasa ndiyo msingi wa somo letu la leo. Waebrania sura ya 12 mstari wa 24. Waebrania sura ile ya 12 mstari wa 24. Ukianzia mstari wa 18, mwandishi anajaribu kuelezea tofauti iliyopo kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Sasa mstari wa 24 anasema, na Yesu mjumbe wa Agano Jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Nirudie tena. Na Yesu mjumbe wa Agano Jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema, sio iliyonena mema, bali inenayo mema. Kwa lugha nyingine, hii damu ya Yesu Kristo tuliyonyunyiziwa kwayo inaendelea kunena mema. Kwenye andiko hilo, jambo kubwa tunaloliona ni tofauti iliyopo kati ya sauti ya damu ya Habili na sauti iliyomo katika damu ya Yesu Kristo. Damu ya Habili ilipeleka malalamiko, ilipeleka manunguniko, ilipeleka kudai kisasi. Lakini damu Yesu Kristo yenyewe iliyomwagika pale msalabani haijaleta manunguniko, haijadai kisasi, bali yenyewe inanena mema jana, leo, kesho na hata milele na milele. Sauti ya damu ya Yesu inanena mema. Bwana Yesu asifiwe. Na sauti hiyo ya damu ya Habili inawakilisha damu ya wanadamu kama sisi. Kwa lugha nyingine, damu inapomwagwa au mtu anapouawa, kilio chake kinakwenda mbinguni. Utajificha uliyefanya tuhuma hiyo usijulikane, lakini uhai huo huo ulioutoa wewe, damu hiyo hiyo uliyoimwaga wewe, ndiyo inapeleka ushahidi na mashtaka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa sababu damu ya Yesu Kristo inanena mema, sisi sote tulionyunyiziwa damu hiyo, wote ambao tunaamini kwamba tumenyunyiziwa damu inenayo mema, Mungu anachokitaka kwetu ni kuishi sawasawa na mema yanayonenwa na damu hiyo tuliyonyunyiziwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, kama umevaa t-shirt imeandikwa kama unataka ukweli utaupata hapa, mtu anayekujia kwa kuona andiko hilo anaamini kwamba atapata ukweli kwako. Sasa itakuwa ni kichekesho, anafika kwa mtu huyo mwenye alama zinazoonyesha kwamba yeye ni msema ukweli, halafu akute wewe ni muongo wa kupindukia. Itakuwa ni kituko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wito wangu asubuhi na mchana wa leo kwamba ni kweli tumenyunyiziwa kwa damu ya Yesu Kristo inenayo mema kuliko ya Habili. Lazima sisi kama sisi tuhakikishe tunaishi na kuenenda sawasawa na yale mema yanayonenwa na damu ya Yesu Kristo ambayo tumenyunyiziwa.